Usishangae Harmonize kuwa msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania kuwania tunzo za Grammy. Na sio kuwania tu, kujichukulia tunzo hiyo, kwani ana kila sababu za kuchukua tunzo hizo. Leo nitakupa sababu kadhaa ambazo zinapelekea Harmonize kuwa katika listi ya wasanii ambao watawania tunzo za Grammy huko Marekani. Sababu ya kwanza ni utoaji wa album. Ikiwa utatoa album mwishoni mwa mwaka, basi jina lako au albamu yako itakuwa katika kipengele kizuri sana cha ushindani wa tunzo za Grammy. Pia albamu yako, format yako. Ikiwa albamu yako ni kuanzia ngoma ya kwanza hadi ya 20, basi pia utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwania. Ukiangalia albamu ya Harmonize na jumla ya ngoma 20 ni kiwango ambacho Grammy wanakihitaji sana katika uandaaji wa tunzo za Grammy. Pia kuhusiana na format ya ngoma zako, ikiwa wewe ni Mswahili au unaongea lugha ya Kiswahili, basi at least katika ngoma yako kuwe na ngoma za Kiswahili. Na ikiwa wewe ni international artist, basi kuna watu ambao wanakusikiliza hawafahamu Kiswahili, basi lazima uwape ladha yao, yani uwape vionjo vyao. Sasa ukiangalia albamu ya High School ya Harmonize ina ngoma za Kiswahili, kwa mfano ngoma ya Usia ni ngoma ameimba Kiswahili hadi mwisho, lakini kuna ngoma ambazo ameimba kwa njia ya Kiingereza, kuanzia ngoma ya Sorry, Outside, Influenza. Hizi ngoma ni kwa njia ya Kiingereza. Sababu hizo zinampelekea Harmonize kuwa msanii ambaye ana nafasi kubwa sana ya kujishindia tunzo za Grammy. Pia katika mtandao wa Grammy umeweza kuandika na kumposti Harmonize na kusema kwamba ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana ambaye anakuja kwa nguvu kubwa sana. Huenda mwakani ataweza kuangaliwa sifa zaidi za kuwania tunzo za Grammy. Kila mtu anafahamu kwamba kuna siku Diamond Platnumz alipata nafasi kama hii ya kuhojiwa na Grammy. Sasa kwa sasa ni zamu ya msanii Harmonize kwa kile ambacho Harmonize amekifanya na kufanya mapinduzi makubwa sana katika albamu yake ya High School. Harmonize baada ya kuona hivyo imekuwa trending kubwa sana baada ya kutajwa sana na Grammy, Harmonize ameamua kuandika maneno haya. Amesema kwamba sio kama nilikuwa sijui kwamba iko siku nitafika huko, nilikuwa natambua, lakini nilikuwa natengeneza njia gani za kuweza kunifikisha huko. Hatimaye Mungu sio Asumani, nimeweza kufika huko, na nahisi njia yangu au safari yangu ya mziki ndiyo kwanza inaanzia hapa, kwani watu wengi walikuwa wakidharau kile ambacho mimi nilikuwa nikikifanya, lakini leo nakuwa msanii wa kwanza kuileta Grammy nchini Tanzania. Wasanii wengi wameweza kushindwa, lakini kwa upande wangu na kwa idini wana Konde Gang, hii itarudi nyumbani. Amini usiamini, lazima Grammy tuirudishe nyumbani. Tuna kila sababu ya mziki wetu au Tanzania yetu kuwa msanii kwa msanii yoyote kujishindia tunzo za Grammy, kwani ni tunzo ambazo zinatolewa kwa wasanii ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Harmonize ameyazungumza kuhusiana na tunzo za Grammy. Wewe una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.